Tunaendelea na sehemu ya pili ya somo la taasisi ya ndoa ambayo Mungu alianzisha mwenyewe. Na kipindi kilichopita tuliangalia kipengele cha kuacha ambacho kinapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 anaposema, kwa hiyo mwanamume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa kipengele kinachofuata baada ya kuacha ni kuambatana. Hauwezi ukaambatana ikiwa hujaacha. Mwanandoa yeyote ambaye anakubali kuambatana na mwenzi wake mpya ambaye anaunganishwa naye katika ndoa takatifu lazima kwanza akubali kuacha. Kwa hiyo baada ya kuacha sasa mnaambatana. Na kuambatana huku kuna maanisha nini? Kuambatana huku ni kama kugundishwa pamoja. Neno la Kiebrania linalosema dabak, neno hili linamaanisha kugundishwa pamoja milele au daima. Kwa hiyo muunganiko huu sio wa kufungwa, ni wa kugundishwa. Neno la Kiingereza wanatumia to be glued together, to be joined forever, permanent joining or permanent glued. Na hii inamaanisha ikiwa watu hawa wawili wameunganishwa, wamegundishwa pamoja, bila shaka ikiwa utataka kuwatenganisha hawatabaki sawa sawa. Ni sawa tu na karatasi. Ikiwa umeweka karatasi mbili, moja umeiweka ikawa imeunganishwa na nyingine, halafu fungu lingine ukagundisha karatasi mbili, manake fungu la kwanza utakapotaka kutenganisha karatasi ulizoziunganisha ni rahisi tu kuzitoa, lakini karatasi zilizogundishwa kwa gundi baada ya kukauka ukitaka kuziachanisha manake zitaanza kuchanika. Ndivyo ilivyo kwa wanandoa waliounganishwa pamoja, waliogundishwa ni kama karatasi hii. Ukitaka kutenganisha lazima vipande vipande vibaki vya athari za maumivu ya kuachwa ama kutengana. Kwa hiyo wanandoa wanapaswa kuambatana daima. Neno hili pia limetumika kufafanua kuambatana kwa Ruth ambaye anapatikana katika kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari wa 14, ambapo binti huyu baada ya kufiwa na mume wake hakutaka kumwacha mama mkwe wake Naomi. Akasema, nitabaki nawe, utakakoenda nitaenda pamoja nawe, watu wako watakuwa watu wangu. Na hatimaye baadaye akaja kupata mume katika ukoo ule ule wa mume wake. Kwa hiyo huyu alikuwa amekubali kuambatana kabisa na mume wake ambaye hakutaka kutenganishwa. Na kuambatana huku sasa kunaunganisha wanandoa hawa wapya katika hisia zao, katika mawazo yao na fikra zao. Lakini kuambatana kunamaanisha kujitoa kikamilifu kwa moyo wote katika hali zote. Kumbuka mnapokuwa mnaapa mnasema niambatane nawe katika hali njema, katika hali mbaya, katika ugonjwa, katika afya, katika umaskini, katika utajiri. Kuna maanisha huko katika hali zote, kuambatana, kujitoa kikamilifu. Lakini pia kuambatana kuna maanisha kufungwa milele. Kufungwa milele. Ni rahisi sana kwa watu kusema tumeunganishwa, lakini haimaanishi tu kuunganishwa, inamaanisha mmegundishwa milele. Kwa wanandoa wanaoambatana kikweli kweli, hawa hawawezi kutenganishwa, maana tayari kwanza walikubali kuacha maisha yao ya zamani, mahusiano, familia zao, mambo walikuwa wanayapendelea, sasa wameunganishwa. Hawa wanandoa wanakuwa wanaambatana milele. Wengi leo wanaishi maisha ya majuto katika ndoa. Waliambatana lakini hawakuacha vitu vya zamani, na hivi vitu vinawatesa katika ndoa, zinaishia kuwa ni ndoa zenye majuto. Kwa hiyo nawatia moyo kuambatana, wale ambao sasa ndio mmeoana kwa muda ambao sio mrefu, nawatia moyo kwamba ndoa inamaanisha kukubaliana kutembea pamoja, kuambatana milele bila kuwa na wazo la kuachana. Kuna mwingine anasema tunaingia kwenye ndoa labda kujaribishia. Nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba ndoa sio ya kujaribisha. Ukisha kubali kuunganishwa na mtu, manake umeweka agano kati yako na Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa mwenzi wangu daima mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Ili kuambatana, inabidi kutengeneza mwambatano mzuri kimwili ili muweze kuwa mwili mmoja, na wanandoa hawa wanapaswa kukubali kujitahidi mawazo yao, maneno yao na matendo yao yasiweze kudhoofisha muunganiko huu mpya. Ndiyo maana ya kutaka kuambatana.
Yaani ikiwa kuna tabia zako labda mbaya mbaya, kuna mawazo unaona yanavuruga na hatarisha ndoa yako, kuna fikra, kubali kuziacha na kuambatana na mwenzi wako. Maana yake mwambatano wenu utazidi kuimarishwa ikiwa mambo haya utayazingatia. Nikutie moyo uendelee kutufuatilia na kujifunza zaidi katika fungu hili la Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, kuacha, kuambatana na kuwa mwili mmoja. Bwana akubariki sana. Karibu tena.